Yake Zuchu inaitwa Bam Bam, imetoka kucheza muda wa saa 6 na dakika 22. Kwa hivyo hicho ni kibao chake Zuchu, inasema bam bam, vile nagonga bam bam hapa kila siku. Kwa hivyo kumbuka kipindi ni Pepeta Reloaded na hapa ndani ya Pepeta TV na hodha ni moja tu, Lasti Mpendo. Ukitaka kunifurahisha zaidi niite Mpendo na mamake mwanangu, nitafurahia kama kawa kama dawa. Kumbuka tulisema tunazama, alafu tukirudi tunarudi na mambo ya the hot trending, ambapo katika hot trending tuko na maneno nzito nzito moto moto yenye pia ningependa tukae chini tuzungumze haya maneno. Watu wangapi? Wengi, si wawili. Sasa kama ni mimi na mwenye unanitazama, basi hapo ni wawili, lakini tukiwa wengi tungependa tuongee kama maGen Zs. Kwa hivyo ningependa nizame katika ya kwanza. Ningependa nitume rambirambi zangu kwa familia ya kijana mmoja alikuwa content creator ambaye alikuwa anajulikana kama Mr. KK. Alikuwa anafanya content kama zile za kumimic sauti ya Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu. Alikuwa na mimic Rigathi Gachagua anafanya content kama hizo. Alikuwa content creator pale TikTok, na hivi juzi hii wiki, sijui ni hapo Tuesday Wednesday hapo ndio tulipata habari kwamba ametuacha, ameaga dunia. Kwa hivyo rambirambi zangu ziende kwa familia, tuambie kuwa Mungu amlaze mahala pema peponi. Kumbuka pia hiyo kando tukisema hiyo ikiwa kando, ningependa niwakumbushe kuwa tuko pale Facebook page live kama Pepeta TV. Ukituma ujumbe anza na neno Pepeta Reloaded, itakuwa vyema zaidi. Nambari pia iko hapo chini ya televisheni yako. Kama wewe huoni, ningependa nikusomee, sijui nikusomee kwa lugha gani, lugha ya Kimombo, Kiswahili sanifu, Kikosti, Kiluhya, Kikuyu ama Kijaluo ama Kikisii. Nitasoma hapa. Nambari ni 07287142 32, 07 28714232. Itakuwa vyema mwanangu nikiona ujumbe hapo, na pia kumbuka unaweza piga simu, ni bure bila utozi chochote. Ukitoza chochote mwanangu, tambia nitakurudishia. Kwa hivyo nikubalie nizame katika hot trendings ambapo kijana wetu mmoja, Huu kijana wetu anafanya vizuri katika upande wa muziki, upande wa content, upande YouTube yake pia imegrow grow, iko na ashafika 1 million. Kuna 1 million subscribers pale YouTube. Na akifanya ngoma lazima ishoot, na anawakilisha Kenya vizuri sana katika kampuni katika sanaa. Huyu kijana wetu ni kijana wetu tu, tuseme ni millennials, lakini wetu tu, ni kijana wetu tu. Alianza na maneno ya kanisa, lakini hapo unajua hatukuwahi jua nini kilifanya mambo yakabadilika. Anajulikana kama Bahati mtoto wa mama. Bahati mtoto wa Diana. Samahani, Bahati mtoto wa mama. Hivi juzi kafanya maneno yake tu, maneno yake tu, sijui ni content ama nini. Mimi unajua upande wangu mimi pia na ningependa tu tuweze kuzungumza haya maneno yetu. Sijui ni content ama hiyo ni kusukuma kiki pia. Ha? Sijui ni content ama kusukuma kiki. Kwa vile hiyo alichokifanya si mara yake ya kwanza kuifanya. Alishaifanyanga kitambo ikaleta akiwa bado anafanya gospel. Alifanyanga kitambo akifanya gospel na ikaleta tashwishi mingi. Tashwishi mingi sana, lakini aliendelea. Hivi juzi pia kuna challenge pale TikTok nilikuwa naona mtu anavaa nguo ya mwanamke, kama ni mwanamume anavaa nguo ya mwanamke ana. Sasa hivi juzi pia tukiwa pale maeneo yetu tu katika TikTok, katika mashughuli zangu tu, miche miche zangu, nikaona tu pale Bahati amevaa kimwanamke, ako na crop top ama ile ndo gani?
Kama ni crop top niambie, sijui hizo ndo sleeveless ama nini. Hii kanashikana hivi tu ama tumbo cut. Kanashikana hivi huku kako wazi, alafu na ka biker short na ka high heels mwanangu. Bahati alikuwa ana slay. Ana slay. Kwa hivyo wanaume tunarudisha gangster point chini. Mwanaume unaanza kuvaa nguo za wanawake, unarudisha ugangster point chini mwanangu. Kama ujui basi siri ndio hiyo. Uwezi jamani, aha. Hata kama ni mapenzi ama ni content. Kama ni content pia tunaweza kubali pia. Content, kwa vile content unaweza fanya chochote tu bora imefurahisha watu. Kama ni content iko sawa. Kama ni content iko sawa. Sasa sijui ni content kiki ama gani, but kama ni content iko sawa. Alafu kama ni mapenzi, hapo umebant. Hapo itabidi uretaliate. Hapo umebant. Mapenzi isifanye jamani. Utaniambia we kama unayenitazama, content mapenzi ama nini? Kiki ama kiki. Unajua mapenzi pia inafanya mingi hapa duniani. Mapenzi, love is beautiful, ndio tujakataa, lakini mapenzi ishafanya maneno mengi ambayo tumeyaona hapa ikifanyikana hapa katika nchi yetu. Tukiongelea hiyo mambo tu ya mapenzi, kuna mapenzi ya mwanaume na kuna mapenzi ya wanawake. Na sijui mimi sijaelewa ile mapenzi ya wasichana ile mpaka wanaitana babe nini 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 nini. Sisi wanaume hata ukipata mtu anakusalimia hey, hiyo hapana. Mtu anakusalimia hey, we ni mwanaume, mwanaume mwenzako anakusalimia hey, hiyo tumekataa. Kuja kwa men conference tuweze kujadiliana haya maneno. Lakini ya wasichana inaeleweka. Kuwa katika hayo tu mambo ya mapenzi, kuna huyu msichana wetu pia ni celeb, ni famous, anafanya content pia. Though sijaelewa content yake ni gani. Anafanya content ya sijaelewa ni gani, but tunamjua tu ni content creator. Yeye ni content creator. Au kijana huyu msichana anajulikana kama Pritty Vishy, the one and only. Saizi ni figure 8, number 8. Saizi ni size 8. Pritty Vishy kama umemwona, anapatia wanawake sleepless night. Na ni kweli, si wadanganyi. Pritty Vishy saa hii ni we. But hiyo ni kando, hiyo wacha tuache kando. Pritty Vishy hivi juzi akiwa na best yake pale, kama best yake anajulikana kama Becky Akinyi. Becky Akinyi walisema walikuwa na ile friendship love, ile ya ubeshi tu, ya urafiki tu, na wametoka mbali, wametoana mbali, ile yenye huu ni mtu wangu manze. Si kama Gen Z tunasemanga huu ni mori wa miai, huu ni mori wangu bana jo, amenitoa fa. Sasa huu Pritty Vishy na huyu rafiki yake anayejulikana kama Becky Akinyi wakaamua waende wachore tattoo. Waende wachore matching tattoo. Matching tattoo. Na hii tattoo ilikuwa inasema no matter what. Amechora hapa, Becky pia akachora kwa mkono yake ya kushoto, akachora huku imeandikwa no matter what. Becky pia akaandika no matter what. Hiyo ni mapenzi. Mapenzi ya wasichana tunaelewa huwa ni mapenzi strong, ndio. Ni tofauti na hizi zetu. Na kama wewe ambaye unanitazama, kama wewe ni msichana, ama mvulana, tuseme tu hivi, kama mapenzi inaweza fanya uchore tattoo, ikiwa ni ya mwanamume, ya boy, boy to girl, ama girl to boy, ama girl to girl, ile ya ubeshe tu ya wasichana, ile ya beshe tu, huyu ni beshte yangu manze, amenitoa mbali, nimemtoa mbali, tumetoana mbali.
Hiyo love inaweza fanya hadi muende mkae chini muamue tunataka kuchora matching tattoo. Nambari ni 0728714232, 0728714232. Pale Facebook page pia tuko live kama Pepeta TV. Utaniambiaje wewe ambaye unatutazama? Wewe mtazamaji wangu wa Pepeta Reloaded, mapenzi inaweza fanya uende uchore matching tattoo. Mapenzi inaweza fanya uende uchore matching tattoo. Ukipiga simu nitapokea. Masaa zangu ni ya kupokea simu sasa. Masaa zangu ni za kupokea simu sasa. Aha. Kwa hivyo ukipiga simu mwanangu nitapokea. Uniambie je, wewe kama mtazamaji wangu, mapenzi inaweza fanya uchore tattoo? Mapenzi inaweza fanya uchore tattoo? Nambari ni 0728714232. Pale Facebook page tu pia tuko live kama Pepeta TV. Unaweza tuma ujumbe hapo pia umekubalika na nitakusoma hapa hewani. Hapa SMS yetu, SMS line yetu pia naona iko fresh hapa. Kwa hivyo maujumbe zinaanza kuingia, zinaingia ingia hapa. Zinaingia kweli kweli. Kwa hivyo usichelewe, ukichelewa utapata mwana si wako. Ukichelewa tu hivi unapata mwana si wako. Kwa hivyo mwanangu, piga simu, ukipiga simu alafu utume ujumbe ukianza na neno Pepeta Reloaded itakuwa vyema zaidi. Pale Facebook page pia tuko live, alafu pia nitaweza kusoma tu wenye wako wanatazama pale Facebook page kama Pepeta TV. Pia tuko sawa mwanangu, tuko sawa, tuko sawa. Aha, tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa. Kwa hivyo aha, kwa hivyo niruhusu tu nizame na kibao moja nikingojea haya ma SMS zenyu, ujumbe mfupi, alafu nitarudi na mengi za nikwasomea ujumbe muweze kuniambia je, kati ya hii mapenzi inaweza fanya wewe uchore matching tattoo? Haya, wacha tuone hapa. Aha. Hello Pepeta TV. Hello Pepeta TV. Hello Pepeta TV. Huyo hatujaweza kuwasiliana naye jamani, hatujaweza kuwasiliana naye jamani. Ukipiga simu rudisha sauti ya runinga yako chini tuweze kuwasiliana. Tuweze kuwasiliana mwanangu, ili tuwasiliane basi. Nambari ni 072871 4232. Wacha nizame alafu nirudi kusoma ujumbe wenu na kupokea simu zenyu. Wacha nizame nirudi kusoma ujumbe zenyu. Asante sana, asante sana. Kumbuka hicho ni kibao chake Diamond Platnumz inasema yatapita. Kama unapitia yoyote mwanangu, usikate tamaa kwa vile muda inakuja na zote zitapita. Always God's time is the best. Kwa hivyo usikate tamaa mwanangu, zidi tu kujituma, kuna siku itajipa. Ndio maana Diamond anatuambiaje? Yatapita, alafu mazuri yatakuja. Nambari ni 07 4871 4232, yani 072871 4232. Itakuwa vyema mwanangu. Pia pale Facebook page pia tuko live. Ukituma ujumbe anza na neno Pepeta ama Pepeta TV, itakuwa vyema sana. Itakuwa vyema sana, usilete ma confusion. Na ukipiga simu make sure umerudisha sauti ya televisheni chini tuweze kuwasiliana vizuri, tuweze kuwasiliana vizuri. Aha, napata ujumbe hapa inasemaje? Inasema ni Gabriel from Umoja One. Show iko lit na salimia my mama and sis, nichezee ngoma Keki by Poze na Bahati. Asante sana Gabriela. Umoja One iko nditni, iko nditni, iko nditni, iko ndakas. Umoja One iko ndani kama kawa kama dawa mwanangu. Aha, maana kumbuka pia tuliuliza Gabriel, pia tuliulizaje mapenzi yanaweza fanya uchore matching tattoo na mpenzi wako. Tuseme kama we ni Morio tu, uko na we ni, tuseme mimi ni Gabriel, niko na Morio wangu anaitwa Jose hapa hivi, tumetoana mbali alafu tunaambiana aje man, twende tuandike Till death, man, till death. Tuchore tu tattoo tuandike till death. Juu sisi ni mamorio, tumetoana mbali nini nini. Utaniambia kama unaweza. Gabriel, kama unatutazama hapa ndani, niambie tu kama wewe unaweza fanya kitendo kama hicho. Kama pia wewe ni msichana pia unaniambia kama mnaweza enda mchore matching tattoo na rafiki yako. Mnaweza enda? Mchore tu, muamue tu, huyu tumesoma naye primary, alafu mamake na mamangu wanaomba church moja. Sasa tumetoana naye mbali. Sasa huu hata namuitanga cousin, hata simuitangi, namuitanga tu dada juu nyanyake na nyanya mamangu wanaendanga chama moja. Sasa huu ni rafiki, huu ni sister tu. Sasa itabidi tu tuende tuchore tattoo yenye tunasema tunajitambua nao kama sisi ni masisters. Niambie kama unaweza. Ama upande mwingine pia, kama we ni mwanaume unaweza chora jina ya mpenzi wako kama tattoo kwa mwili yako. Kama we ni mwanaume unaweza chora jina ya mpenzi wako kwa mwili yako kama tattoo. Niambie katika 0728714232, 07284232. Itakuwa vyema mwanangu, itakuwa vyema. Ukituma ujumbe anza na Pepeta TV itakuwa vyema zaidi. Pale Facebook page pia tuko live. Tuko live hapo pia, tuko live, tunaweza ukituma ujumbe nitasoma tu hapo, usiwe na shaka. Hii ni TV ambayo inajali maslahi ya kila mtu. Wacha niwakumbushe pia Pepeta TV ni TV ambayo inajali maslahi ya kila mtu, ambaye kama we ni mwanabiashara ungependa kutangaziwa biashara yako ni hapa hapa tu. Kama we ni mwanasiasa unataka kuwania kiti fulani, hapa hapa tu. Na pia kama wewe ni msanii ambao unachipuka, hapa hapa, hapa ndo nyumbani kwenyu. Hapa ndo nyumbani kwenyu, tumkuje tuweze kusemezana 1 2 3, tuweze kushikana mkono, tuweze kuinuana pamoja pamoja, itakuwa vyema zaidi. Kumbuka pia Talanta inasemekana kwa Tambua Talanta Initiative imeungana na Pepeta, ambapo imekuja inasema inataka wasanii ambao wanachipuka. Kama wewe ni msanii ambao unachipuka, hapo ni platform nzuri ambao utakuja kujionyesha wewe ni msanii unafanya hivi na hivi na hivi na hivi, alafu pia tukupatie platform uonyeshe watu vile unafaa, uonyeshe dunia mzima ikuone. Kwa kumbuka sasa tukiambia Pepeta ni TV ambayo inajali maslahi na inainua jamii mwanangu, kubali. Kwa hivyo inaungana, inainua ma Gen Z, ina support kila sehemu, millennials pia iko sawa. Kama wewe ni upcoming, una msanii, unaimba, una rap, una dance, una speak, una spoken, inaitwa spoken words, unafanya spoken words, unafanya shairi ni nini, kuchora, talanta yote tu. Tutashare na wewe information fulani hapo katika Facebook page. Ama uende pale Facebook page yangu Lastin Pendo, utapata information fulani kuhusu Tambua Talanta Initiative, alafu itakuwa vyema zaidi uweze kujisajili, alafu tuweze kuwasiliana nayo kwa undani, tujaliane 1 2 3 vile tutakuinua. Kwa hivyo kama unanitazama mwanangu, ningependa nikwambiaje, Pepeta TV ni TV ya kila mtu. Kila mtu, ni TV ambayo inakuwa kwa mwendo wa kasi zaidi na ni ya kila mtu na inajali maisha ya kila mtu. Kwa hivyo usiseme hapa ni wapi, hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani. Kumbuka Pepeta hapa ni Pepeta Reloaded na ni kila siku ya Friday kuanzia mida ya saa 4 mwanangu. Pia kama wewe ni pastor, ungependa kuhubiria ama kuspread tu neno la Bwana, itakuwa vyema utajadiliana na si hapo, alafu tuweze kuwasiliana nawe tusemezane 1 2 3 tuone vile tunaweza saidiana. Alright, tukiendelea na kipindi chetu Pepeta Reloaded, hii ni masaa ya kupokea simu ambao mjadala yetu inasema kuwa kati ya mapenzi ya mwanaume, mapenzi inaweza fanya wewe uchore tattoo, matching tattoo na rafiki yako. Kama we ni mwanaume Unaamua acha niende nichore tattoo na beshte yangu mwanaume. Kama we ni mwana msichana, unaamua wacha niende nichore tattoo ya beshte yangu. Na mimi nashangaa hao wasichana pia wanakuanga fani. Wasichana pia wanakuanga fani. Juu wanaweza pendana hivyo, lakini kitu kidogo hivi hivi inaharibu kila kitu. Wanaenda wanaandikana no matter what. Alafu wanaenda wanakusana. Utaniambia mtu ataanza kuificha aje? Mtu ataanza kuificha aje? Jamani. Mtu ataanza kuificha aje? Niambie hapo katika nambari zetu 0728714232 ama pale Facebook page kama Pepeta TV, ukitutafuta utatupata. Uniambie ni aje, itakuwaje? Wewe kama wewe unaweza, mimi kama mimi nitakupatia maoni yangu nikielekea hapo mwendo wa kufunga funga. Ukiniambia maoni yako nitakwambia maoni yangu hapo vile itakuwa. Kwa hivyo kibao kimeitishwa hapa ya Poze Keki na kuja muda sio mrefu. Nikiangalia upande wangu pia wa Facebook pia niangalie inasemaje. Inasemaje Facebook page pia niangalie inasemaje, ambapo pia naona manini zinaja. Ma ujumbe zinaja kama kawa kama dawa. Kumbuka Pepeta, hii ni Pepeta Reloaded ni kila siku ya Friday. Wacha nizame dakika moja alafu tukicheza hicho kibao chake Willy Paul. Alafu nikirudi tujaliane 1 2 3. Nikwambie maoni yangu ni gani kuhusu hiyo mada yetu ya leo. Maoni yangu itakuwa gani kuhusu hiyo mada yetu ya leo? Alafu itakuwa vyema zaidi, itakuwa vyema zaidi. Wacha nimeze mate dakika moja alafu nirudi na tujaliane hayo mambo ambayo yana ye trending katika hii nchi yetu, hii ya majenzi hii. Tutajaliane, nikwambie maoni yangu ni gani kuhusu hiyo mada yetu kuu. Kimeza mate, usiende mbali, usiguze kidude, usijaribu kuguza kidude. Narudi hapo muda sio mrefu.